Wiki ya nishati itaanza tarehe 15 mpaka tarehe 19 mwezi huu wa 4. Naomba nichukue nafasi hii kuwakaribisha waheshimiwa wabunge wote wa majimbo yote wa viti maalum na Watanzania wote watakaopata nafasi ya kuja kukutana pamoja na sisi Wizara ya Nishati, waje tuwasikilize wana mambo gani, waje wajionee tuna mambo gani tunafanya. Itakuwa ni wiki muhimu sana ya kujua mwelekeo wa sekta hii ya nishati ambayo ni muhimu sana kwenye uchumi wa nchi yetu na ni muhimu sana kwenye kutekeleza maono ya serikali yetu, lakini muhimu sana maono ya Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wizara ya Nishati imepewa wajibu wa kusimamia masuala yote ya nishati nchini. Masuala hayo ni umeme, mafuta, pamoja na utafiti mbalimbali wa gesi na kadhalika. Wizara imekuwa na utamaduni wakati wa bunge la bajeti kuwa na wiki ya nishati nchini, ambako kazi yake kubwa kwa kweli ni kukutana na wadau wetu, kujadiliana nao wapi hawafurahishwi na namna tunavyofanya kazi ama wapi wanafurahishwa na mahali tunapofanya kazi, ili tupate nafasi ya kuboresha zaidi utendaji wa kazi kwenye wizara. Sasa wiki ya nishati mara zote Wizara ya Nishati huwa inaomba kufanya kwenye viwanja vya Bunge, kwa sababu tunaamini Bunge ni mdau muhimu sana na wabunge ni wawakilishi wa wananchi. Kwa tutapata Watanzania wengi zaidi kupitia wabunge watakaokuja kwenye hivyo viwanja kwa ajili ya kuja kukutana pamoja na wizara. Miaka tuliyoifanya wiki ya nishati imekuwa na mafanikio makubwa sana. Tumeibua hoja ambazo zilikuwa pengine hazijatufikia kwa ukamilifu ama kupata nafasi ya kufafanua mambo ambayo wananchi wengi pengine hawayaelewi hapa na pale, lakini pia na sisi kupata nafasi ya kutoa dira ya wapi tunakoelekea kama Wizara ya Nishati katika kuhakikisha Watanzania wanapata nishati. Sasa mwaka huu tofauti na miaka mingi iliyopita, na ajenda kubwa ya nishati safi ya kupikia ambayo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa kinara wake wa bara zima la Afrika. Kama wizara tumeamua kuibeba kama ajenda maalum kwa lengo la kuwafanya Watanzania itakapofika mwaka 2033 basi Watanzania zaidi ya asilimia 80 wahame kwenye kutumia nishati isiyokuwa safi, watumie nishati safi. Katika kipindi hiki cha hivi karibuni, kutokana na mitikisiko ya kiuchumi duniani, mafuta yameendelea kupanda bei na matumizi ya fedha za kigeni yamekuwa makubwa sana kwenye uagizaji wa bidhaa hiyo. Kwa hiyo kama wizara tunayo mikakati ya kupunguza utegemezi wa mafuta, na kwa hiyo tutumie gesi asilia kwa ajili ya kuendesha mitambo, magari na kadhalika. Sasa kwenye wiki hii watakaokuja wataona vile vile miradi mbalimbali tunayotekeleza kama wizara na ambayo inaendelea, watajua imefikia hatua gani, ipi inaendelea vizuri, ipi bado ina mkwamo na sababu gani zipo. Lakini huduma kwa wateja vile vile, wakati fulani wateja wetu wanayo malalamiko ambayo wanakutana nayo kwenye utoaji wa huduma yetu. Kwenye wiki hii ya nishati, basi tutapata nafasi ya kukutana nao na kujadiliana nao jambo gani wanadhani tunaweza kuliboresha, ama namna tunavyokutana nao wateja wetu ni wapi tunawakwaza, ama wapi tunafanya sahihi tuendeleze kwa kasi zaidi.